Kiongozi, habari yako?
Salama salama, za kwako?
Njema kabisa. Poleni kwa matokeo ya leo hii.
Asante asante. Ndo football na ndo matokeo. Football ina matokeo matatu na hili ni moja ya matokeo yanayotokea katika football.
Ulitarajia matokeo haya?
La, hapana, sikutarajia hivyo kwa sababu kutokana na aina ya timu ambayo ilivyo sasa hivi tunaona timu imeboreka zaidi tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo nilijua itakuwa ni mechi nzuri na ni mechi yenye ushindani, lakini mwisho wa siku matokeo yanategemea na jinsi gani unaenda kucheza uwanjani. Kwa hiyo nadhani Simba imecheza vizuri pamoja na kufungwa. Naam.
Mechi nyingine tena hii mnapoteza mbele ya Young Africans. Unadhani kitu gani ambacho kimewaangusha zaidi siku hii?
Ndo mpira ulivyo. Mpira una matokeo ya kikatili wakati mwingine. Unaweza kufanya kila kitu lakini mwisho wa siku unapoingia uwanjani ukipati kile ambacho unahitaji kukipata. Kwa hiyo nadhani leo ilikuwa sio bahati ya upande wa Simba na nadhani kwa jinsi timu inavyoimarika mechi ijayo itakuwa ni mechi nzuri zaidi kwa Simba. Kwa hiyo naamini kwamba kuna kitu kizuri ambacho kinatengenezwa. Tukiangalia timu ambavyo imecheza msimu uliopita katika mechi za dabi na ukiangalia timu ambayo imecheza katika ngao ya jamii na leo unaona kabisa kuna tofauti. Kwa hiyo naamini kuna kitu kizuri ambacho kinatengenezwa na walimu wanapata nafasi nzuri zaidi ya kujua mapungufu ya timu.
Ni naweza nikasema ni kama mechi ya tano mfululizo hivi mnashindwa kupata alama tatu mbele ya Yanga. Hii inatupa taswira gani? Hususan wewe mwenyewe unafahamu masuala ya Simba na Yanga jinsi yanavyokuwa.
Kitu kikubwa ni kwamba sasa hivi lazima tukubaliane na hali halisi kwamba Simba iko katika kujenga timu na unapojenga timu wakati huo huwezi kupata matokeo kwa pamoja. Ni vitu viwili ambavyo haviendani. Unapojenga timu wakati huo unapotaka matokeo, mara nyingi ndo tunajikuta tunapata stress za haraka haraka, wakati mwingine tunafukuza hadi aina ya wachezaji ambao tungeweza kukaa nao na wangeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo nadhani bado Simba iko kwenye process ya kujenga timu. Nadhani bado inaendelea kujengeka kwa sababu tukiangalia misimu iliyopita na sasa hivi tunaona kuna kitu kinaongezeka. Kwa hiyo naamini kuna kitu kizuri kitakachokuja, na siku zote kwenye mpira kuna aina hii ya matokeo. Hata kuna wakati Simba ishaifunga Yanga mara nyingi sana, na kitu ambacho Yanga walitulia na wakajenga timu yao. Kwa hiyo mimi naamini Simba wanahitaji kutulia ili kutengeneza timu ambayo inaweza kuleta ushindani.
Unadhani kwa matokeo haya ni sahihi kwa wanasimba kutoka mchezoni kwa sababu tu ya matokeo ya leo?
Hapana, kwa sababu kama tunavyojua hii ni ligi na ligi maana yake tunacheza mechi zaidi ya hii ya Simba na Yanga. Kwa hiyo bado Simba ina nafasi ya kuwa bingwa kwa sababu pia Yanga inacheza na mechi, na timu zingine na inaweza ikapata matokeo tofauti, lakini pia kuna mechi ya pili ambayo inacheza Simba na Yanga ambayo pia Simba inaweza kupata matokeo. Kwa hiyo bado naamini mbio za ubingwa bado ziko wazi na naamini kwamba Simba bado timu yake inaimarika na inaweza kufanya kitu kizuri zaidi mwisho wa msimu.
Lakini mechi ya pili mfululizo hii Simba inashindwa kupata alama tatu kwenye ligi kuu.
Hiyo ni kutokana na aina ambavyo Yanga timu yao imejengeka, kwa sababu Yanga wamejenga timu kwa muda wa miaka 3 mpaka 4. Kwa hiyo ni timu imara ambayo sio rahisi kuweza kuifunga kirahisi. Kwa hiyo naamini Simba timu inavyojengeka, maana yake Simba pia itakuja kuwa na timu imara, na hichi ambacho kinatokea sasa hivi kinaweza kutokea upande wa pili.
Niambie, tueleze hisia zako. Wewe unajisikiaje binafsi mechi kama hii imemalizika, mnashindwa kutamba mbele ya Yanga?
Mimi kwangu sababu bahati nzuri nishakuwa kiongozi, nimeshacheza hizi mechi. Kwa hiyo najua jinsi gani hizi mechi zinakuwa. Kwa hiyo kidogo nimepata hiyo experience sababu nimeshaongoza na nimeshashindana hizi mechi na nimeshashinda sana hizi mechi na nimeshafungwa. Kwa hiyo najua jinsi gani watu wanavyosikia, lakini kitu cha muhimu ni kwamba mnapotaka kutengeneza timu imara lazima mkubali kupitia njia kama hizi.
Tumalizie, wengi wanasema kwamba unapoona Simba amefungwa na Yanga ama Yanga amefungwa na Simba ujue hawako sawa sawa ndani ya klabu. Wewe unazungumziaje? Ni kweli Simba hawako sawa sawa ndani ya klabu ama ni quality tu wamezidiwa na Yanga?
Mimi kwa upande wangu ukiniuliza, mimi naona quality. Quality ya Yanga na quality ya Simba ni tofauti, na ndio maana sasa hivi tunaona Simba inazidi kujengeka kwa kusogelea quality ambayo Yanga wanayo. Kwa hiyo kwenye mpira bila kukubali vitu kama hivyo, maana yake huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba Yanga wamejenga timu kwa muda mrefu na wamejenga timu imara ambayo kuivunja kwake maana yake lazima na Simba ijenge timu imara ambayo inaweza kuja kushindana. Otherwise kama huwezi kukubaliana na hali halisi ya namna hiyo, maana yake huwezi kujenga. Na tumeona Simba inajengeka kwa sababu tumeona Simba ikifungwa goli 5, lakini wakati huu Simba imebadilika na inacheza katika ushindani mkubwa ambao kila mwana Simba, hakuna ambaye alikuwa uwanjani leo aliamini Simba itafungwa. Kila mtu aliamini Simba itapata matokeo. Kwa hiyo naamini mechi ijayo Simba itarudi vizuri zaidi.
Kwa walivyocheza leo hii, matumaini yapo?
Yapo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia hata mechi yenyewe jinsi ilivyochezwa, kama Simba sio kupoteza nafasi ambazo tulizipata mwanzoni, maana yake matokeo yasingekuwa hivi. Kwa hiyo naamini Simba imara zaidi itakuja huko mbele.
Nani kwako leo hii ndo man of the match?
Mimi kwangu, kwa wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri na wachezaji wote wa Yanga wamecheza vizuri, na ndio maana tumeshuhudia mechi nzuri sana katika dabi ya leo.